Rahabu Logistic Company, habari njema kwa wakazi wa Dodoma, Mbeya, Sumbawanga na Kyela. Rahabu Coach ni mabasi ya kisasa kwa uhakika wa safari yako. Kwa usafiri wa kila siku kutoka Sumbawanga, Mbeya hadi Kyela na kutoka Kyela hadi Dodoma, Rahabu Coach inakurahisishia safari yako. Ndani ya mabasi ya Rahabu utaburudika na muziki na filamu nzuri za kuvutia, huku ukipata fursa ya kuchati kwa simu yako bila kuzima hadi mwisho wa safari. Tiketi zinapatikana stendi kuu jijini Dodoma, Mbeya, Kyela na Sumbawanga. Kwa mawasiliano tupigie kwa simu nambari 0654 515 127 au kwa nambari 0768 603 926 au kwa barua pepe info@rahablogistic.co.tz.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Ima.
Ima nani?
Ima Mswima.
Naam?
Mswima.
Ima Mswima.
Ndio.
Unakaa sehemu gani?
Nilikuwa nakaa hapa Uswahilini.
Shughuli zako ni nini?
Tulikuwa tunachunga ng'ombe.
Wewe una umri gani?
Miaka 17.
17.
Ndio.
Wewe umefahamiana naye wapi?
Huko huko.
Umefahamiana naye huko?
Eh.
Na ulikuwa unamchukua unaenda naye wapi?
Alikuwa simchukui.
Eh?
Sisi tunaenda tu kuongea pale kwao. Basi. Sisi tumekutana tu baba yetu tulikuwa na huyu hapa ndio tulikuwa tunaenda tunakuja huko.
Mimi naitwa Suzani Leseneo Moleli.
Ngoja.
Huyu ni shangazi yangu. Hao watoto mimi nimetoka kule kwangu na kuja huku sokoni. Nimekuta yule mbeba begi moja na kuna yule pale kabeba begi moja. Huyu anatembea tu. Mimi nilivyofika Usaula pa mama mkubwa Masanke, nimeita Sikitu, Sikitu amegeuka ameniangalia. Wakawa wanaendelea kutembea. Nikamfuata tena mpaka pale usawa pa Jose, yeye amekatisha kwa Mapondela. Namuita, akaniambia ngoja nimpe Ima begi lake. Nikasimama kweli kumsubiri. Nilivyosimama, nilikuwa na yule wa duka la madawa, akaniambia njoo tupite huku kutumfate. Nikamwambia hapana, njoo tupite huku. Kweli tumepita, nimekuja huku kilabuni. Kufika huku kilabuni, huyu karudi haraka haraka. Nimekuja kukutana naye. Namuuliza Sikitu, unaenda wapi wewe? Anasema mimi nilikuwa nawasindikiza wale. Unawasindikiza wewe kama nani? Akasema rafiki zangu. Alivyoongea vile, akawa anafanya nini? Anaondoka. Alivyoondoka akaja hawa tena wakawa wamerudi pale kilabuni. Nikasema hapana nesi, hebu nikukute na huyu mtoto, ngoja niwafuate wale wakaka nikawaulize vizuri. Nafika nawauliza hawa watoto, ninavyowauliza wanakuwa wabishi. Huyu akaniambia hivi, mimi Sikitu alikuwa ananisindikiza. Anakusindikiza kama nani? Wewe majuzi hapa umempa Sikitu simu. Na hiyo simu mimi nimemkuta analalamika imepotea nyumbani. Ilivyokuwa imepotea ile simu, anapiga kelele, anagomba. Mimi nikamwambia huyu babake, unaoneje uende kwa mwenyekiti ukamwambie huyu ni mtoto wa kike afu ni mwanafunzi. Simu za nini? Na huyu anayempa simu anampa kwa malengo yapi? Akaniambia simu ile sikumpa mimi, alimpa mvulana mwingine. Sasa saa hizi wewe Sikitu yuko wapi? Akasema sijui. Nikamwambia mimi hapa siwaachi. Kwa sababu gani? Nyie ndio mlikuwa na Sikitu, nataka mkanionyeshe Sikitu kwenyewe yupo, vinginevyo mimi napiga kelele hapa watu wafanye nini? Wajae. Kweli ndo ananiambia twende. Tunakuja, wananipitisha kwenye njia, wamenipitisha huku, Sikitu nakuja kumkuta hapa amefanya nini? Ameshika begi. Anavyoniona ndo analitoa begi chini, anataka aondoke. Nikasema Sikitu usiondoke, kaa hapo hapo. Unaondoka unaenda wapi? Hawa vijana unaenda nao wapi? Anasema mimi siondoki, mama mwenyewe nimemuaga. Nikasema umemwaga mamako kwamba naenda kumsindikiza mwanaume? Eh? Anasema mimi mama nimemwaga. Mimi ndo nikasema twendeni mkatoe maelezo wapi? Ofisini, wewe ni mwanafunzi, utaongozaneje na huyu na wewe hapa una ratiba ya kutoroka? Kwa sababu hii wiki yote ueleweki unakoishi. Mamake saizi namfuata, ananiambia mimi Sikitu naangalia amelala ndani hajalala ndani sijui. Ndo majibu anayonijibu. Ndo nikasema basi ngoja nimfuate Kibo, nikamwambia tu amuache.
Huyu ndio baba.
Mimi hapa mwenyekiti, mimi hapa ndio baba wa huyu mtoto.
Sasa
Jina naitwa Vilenanga Leseneo Mungasi Moleli. Anaitwa Sikitu Vilenanga Leseneo.
Ana umri gani na anasoma wapi?
Anasoma shule ya Mapo Secondary School. Yuko form 2, amefanya mtihani wa kwenda form 3. Lakini huyu mtoto mpaka hivi saa hizi taarifa zangu za mabadiliko yake ziko kwa mwenyekiti wangu wa kitongoji ambaye ni Samuel Kaisi, na hivi kesho ilitakiwa nikae naye kikao pamoja na wengine, lakini jana kama jana nimeshangaa amehama mle ndani, amekusanya kila kitu, alikovipeleka hivyo vyombo sijaviona. Na huyu mtoto namsomesha mimi Mama yake alimwacha akiwa na umri hata chekechea hajaanza. Nimemlea mimi, nimemkuza, nimemwanzisha chekechea. Lakini saa hizi amebadilika, na mabadiliko hayo najua huyu huyu bwana ndio ambaye anafanya nini? Anambadilisha. Na taarifa hizi kwa mwenyekiti wa kitongoji ziko. Yaani mpaka hivi saa hizi jamani, mimi nasikitika.
Huyu ni mtoto wako wangapi kati ya watoto wako?
Ni mtoto wangu wa pili.
Kifaa jamii kusaidia nini sasa juu ya mwanao?
Mimi jamii kama jamii, kwa sababu ninavyoelewa, na ndiyo maana nilipomkuta hapo sikuweza kuchukua uzito wowote, nikasema twende ofisini ambako ndio sehemu husika.
Dogo, lengo lako nini kwa huyu binti?
Mimi wala hatuna mahusiano yoyote.
Unampenda eh? Una mahusiano yoyote naye?
Sina mahusiano yoyote.
Mbona anakufuatafuata? Ni mpenzi wako?
Siku zote ni hivyo hivyo, ila mimi sina mahusiano yoyote.
Au unakataa kwa jamii? Mzazi wako akisema umchukue awe mke wako, unasemaje?
Hamna.
Kama mzazi wake ataridhia kwamba yeye awe mke wako aache shule, utasemaje?
Hamna mzee, mimi siwezi, bado mdogo.
Bado mdogo. Uhakika ndani ya mabegi hakuna nguo za huyo binti, sio?
Hakuna nguo hata moja.
Kuna nguo zako tu.
Ndio.
Wewe unataka kuolewa na huyo eh? Uko tayari kuacha shule? Mbona unakimbia nyumbani kwa wazazi wako hutaki kukaa?
Alinifukuza baba.
Nani alikufukuza? Baba alikufukuza nyumbani? Kwa nini alikufukuza?
Eti nikataa kwenda shambani.
Mbona inaonekana kwamba nyumbani kwenu tabia zako sio nzuri. Unataka kuolewa? Unataka kuendelea na masomo? Sasa kwa nini ukae nyumbani?
Mimi nyumbani nakaa.
Hebu nieleze sakata hili linalohusiana wewe na baba yako liko katika sura ipi?
Mimi sijui, yeye anasemaga tu ipo si kwa mtendaji, si kwa mwenyekiti, mimi sijui.
Baba yako na mama yako wameachana muda gani?
Mimi sijui.
Wewe kwa muda wote baba yako anasema kwamba wewe ndio umeishi na baba yako. Mama yako alikuwa anaishi wapi?
Uwanja
Alikuwa anaishi Uwanja. Kwa muda wote mliokuwa mnaishi na baba yako, labda tabia zako na mienendo yako ndani ya familia yenu ilikuwaje?
ilikuwa nzuri.
Sasa leo vipi? Mbona kama kuna mtafaruku kidogo baina ya baba yako na wewe?
Yeye mwenyewe anatukanaga matusi ya ajabu ambayo hastahili kumwambia mtoto yoyote yule, anatukana matusi ya mamangu, yangu mimi. Nikienda kumwambia mama, akiniambia mimi nikamwambia anaanza kuchukia, yeye ananitukana. Mara niambie sijui mimi malaya, sijui na nyakati sijawahi hata fanya, nisingizie tu nikamwambia hivi nikifanya ukweli utakuja kuchukia baba. Akasema utajua mwenyewe.
Labda unamshauri nini baba yako sasa na mama yako juu ya sakata zima hili linalohusiana na nyinyi familia yenu?
Mimi sijui wenyewe.
Labda baba yako hawezi kumuomba arudiane na mama yako ili muishi kwa salama katika nyumba yenu?
Hataki, tulikuwa namwambia hataki.
Nani ambaye hataki?
Baba.
Mama? Ushawahi kumwambia mama bwana rudiana na baba ili tuishi vizuri katika familia yetu?
Mimi sijawahi mwambia, mimi namwambiaga baba.
Sasa unatoa ujumbe gani sasa kwa watu wengine sasa juu ya hili jambo lililotokea hapa?
Gani?
Unatamani kuendelea na shule au unaona shule huipendi tena?
Wenye wasumbufu.
We ni mamake mimi mdogo.
Wasumbufu.
Wote wawili wasumbufu.
Baba yako na mama yako wote ni wasumbufu.
Kwanza nitaka nimchape, nitakusaramba.
Wanakusumbua vipi?
Wanarushana mpira, nikienda kumpa madaftari naye anambia, anasema kamwambie mamako. Na nikienda kwa mama naye ananiambia kamwambie babako.
Kwa hiyo madaftari na uniform za shule unanunuliwa na nani?
Mama kwanza alininunulia baba. Saizi mwaka wa madaftari alininunulia mama.
Kwa sababu unaeleza nini sasa juu ya hili lililotokea ambalo linaharibu kabisa mahusiano ya familia? Unatamani kuendelea na shule au basi tena?
Wenye wasumbufu, mimi akinisumbua mimi naacha.
Uko tayari kuacha shule?
Kwa wenye wasumbufu utakuta anapandisha wanapasiana mpira, nikienda kumpa nauli anasema kamwombe mwingine.
Kwa toka lini hujaenda shule?
Mara kwanza alileta barua, nilikuwa siendi shuleni. Sasa ndio nilikuwa naenda. Na mara ya mwisho tunapofanya mtihani wa mwisho ule aliniambia yeye nauli hana. Nikahamia Ilongo kwa rafiki yangu, nikakaa kwa rafiki yangu, nikakaa siku mbili, nikamaliza mtihani nikarudi pale pale kwa baba.
Urudi nyumbani kwa baba yako, baba yako alikuwa anakunyanyasa au labda kulikuwa na mambo gani ambayo yanafanya?
Ananitukana, nikosea kidogo ananitukana matusi makubwa, akilewa nikosea kidogo ananitukana matusi makubwa.
Bibi, unalionaje hili tukio la watoto wa kike kukimbia majumbani mwao na vijana kuwatorosha mabinti? Wewe unalizungumziaje hili jambo?
Na sasa mnataka mnitepu mimi?
Hebu eleza namna ambavyo unavyochukizwa, haupendi haya mambo yanayoendelea.
Sikiliza bwana, mimi siwezi kusema ya uongo. Mtoto wangu ni wa kiume. Umenielewa? Baba yake wa huyo. Unajua kama una kuna mdomo, mtoto atakaa nyumbani kwako. Eh? Sio sheria. Hata mimi siku moja nisema nikamkate panga babake, ni hivi nimemkuta huko.
Babake. Kwa nini sasa?
Sisi wengi vijana wanaona hapa ambao hawajaoa na ni wanafunzi, waache kwa mwaka wa mwenzao. Kilichotokea waache kabisa, kwa sababu hao ni wanafunzi kweli, tunawahudumia na tunahangaikia.
Angekaa naye vizuri kusema labda ada hizi hapa au hela ya shuleni kwenda shuleni nauli, labda ndo mtoto angesoma. Lakini changamoto na ya pale nyumbani inakuwa sio vizuri kama hivi alivyofanya mzazi, anavyosema mtoto, inachangia kwa wazazi.
Ujumbe ninaotoa tu, vijana wajihadhari, wasipende kuwapenda watoto wanafunzi, waachane nayo. Pia na si wazazi tukae pamoja na watoto zetu, tuwaonye, tuwashauri jinsi ya kuwasomesha. Mimi kama balozi, huyu baba na mke wake nimeshauri mara nyingi sana kuhusiana na huyo mtoto na mambo mengine ya mke wake kukosana. Nimemshauri mara nyingi, nimemsihi, lakini nashangaa leo tena limetokea kama hivi. Na wakati wanakuja hapa nilijua wanakuja nyumbani kwangu, kwamba wanakuja kwa mimi balozi wao.
Mtoto amebadilika vibaya mno, yani huyu saizi yuko tofauti, yani toka amekuja mama yake viburi sio viburi hivyo. Sasa mimi kwa ushauri wangu, na huyu kama ni kaka yangu, ninachoomba hapa mbele ya mwenyekiti, huyu bwana akabidhiwe kwa mama yake, awe anakaa na mama yake. Vinginevyo atamletea matatizo huyu. Sababu anaweza kampiga akamuumiza, likawa tatizo kwa huyu tena. Anaweza kapata mimba, kwa hivyo ameanza usumbufu, akaja akakamatwa kakaangu hapa. Wakati na bado anawalea watoto wengine ambao wadogo zake wa huyu. Kwa hiyo mimi kwa ushauri huyu akakae kwa mama yake, sababu mama yake naye ni mbishi, ana kiburi vibaya mno. Kuja huku kwenyewe amekataa. Ina maana mama yake na huyu wako siri moja. Tunamuuliza sisi, anasema hivi, mimi najua tu kama amelala hajalala sijui. Sasa hapo pana nini hapo?
Mwenyekiti, sasa unatoa ujumbe gani? Matukio ya namna hii, vijana huwa mara nyingi wanakuwa katika vijiji na kuwakimbiza mabinti wa watu, labda unatoa wito gani na unatoa ujumbe gani?
Labda nipende kutoa onyo kwa yoyote anayefanya mahusiano na mwanafunzi. Hiyo ni onyo tu kwamba ni hatari wanafunzi kuweza kufanya mahusiano na wanafunzi ni jambo ambalo sio zuri sana. Kwanza rais wetu wa nchi anagomba kufuatana na swala hili. Kwanza ni jambo moja ambalo si zuri sana. Wazazi wanahangaika sana kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike ili kuwawezesha, lakini watoto wa kike wanabadilika kufuatana na tofauti. Kwanza kutokuwepo katika familia moja. Jambo la kwanza, tatizo linapokuwepo kujitenga kwenye familia, kwamba ushirikiano kati ya baba na mama unapokuwa tofauti kidogo, nao inaleta utatanishi kwa upande wa walezi wa watoto. Ili niombe onyo tu kwamba watoto pia nao hawasikii kufuatana na hali, tuseme labda hali ya kiuchumi, kimaisha, inaweza kusababisha sana hawa watoto kujiingiza kwenye hali ya kimapenzi. Onyo ni kwamba vijana yote anayejihusisha na kimapenzi na mwanafunzi ni hatari. Mtu ukikamatwa ni miaka 30 ndani au kifungo cha maisha.
GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.